Jamani wewe.
Wewe tulia. Network kipengele, wewe subiri, wewe sikilizia, utafurahi. Sasa unaona kidali. Wewe tulia. Utaenjoy. Yaani wewe utaenjoy, utakuwa mimi nipo kaniaba kukupa raha. Nataka nikupe raha. Yaani utaenjoy, utafurahi.
Mimi nachelewa ujue.
Wewe sikilizia, unachelewa nini?
Muongo wewe bwana, toka muda aloanza huo, toka muda wote huo mtu anaona kazi ya kutafuna mikaranga, mara sijui kachukua vile vya unga.
Hapo mzee atakuwa umetumwa mzee.
Kutumwa nini bwana wewe?
Wewe mzee utakuwa umetumwa. Mzee anakumaini.
Hujiwezi.
Hapo unapenda kunifuatilia mzee.
Na kufuatilia na kwambia ukweli.
Mbona unapenda kunifuatilia mzee?
Wewe umeanza muda gani?
Unataka uje wewe sasa huko?
Mimi nimesimama hadi miguu inauma hapa, mtu hamna chochote cha maana unachofanya bwana.
Unataka
Wewe ndo hao anahangaikaga. Anatumia siku nzima kutafuna tafuna, sekunde 20 akimaliza kimelala, biashara imeisha. Hamna ona lolote hao.
Wewe mzee wewe unachokitafuta utakipata mzee.
Nini? Nakipata nini?
Ndio nakwambia unachokitafuta utakipata.
Dada. Mama huyo anakusumbua huyo, hamna lolote hapa.
Yaani wewe unachokitafuta utakipata.
Nikipate nini? Anakupotezea muda tu utaondoka zako.
Wewe kupigwa ushazoea, wewe kupigwa ushazoea wewe mzee. Yaani wewe kupigwa ushazoea.
Nenda zako huko.
Yaani toka tumeanza kweli yuko serious huyu kaka, ngani niondoke. Na lolote.
Umefurahi?
Nini?
Nitakufurahisha.
Umfurahishe nani?
Nitakufurahisha.
Umeshindwa kumfurahisha wewe bwana, unifurahisha mimi.
Nakwambia nitakufurahisha.
Chizi mmoja.
Mimi nitakufurahisha wewe.
Unanipata wapi? Unanipata wapi?
Nitakufurahisha. Wewe kupigwa umezoea, wewe kupigwa umezoea.
Nakimbia
Sasa hii nakunyosha.
wewe mtu mtakuja mlipuke, mtakuja mlipuke.
Nakunyosha.
Umeanza si karanga, mara si mieleji, mara si unga si Kongo vumbi umepaka. Si yote unatafuta nini? Kuleni vyakula muhimu. Ndio maana hamna nguvu.
Wewe ulikuwa unanifuatilia.
Ukiliangalia mwili limekaa shababi, kumbe hamna lolote.
Ulikuwa unanifuatilia.
Bwege mmoja wewe. Nakufuatilia ndio.
Takumwagia tindikali wewe. Ah.
Nimewaambia mvae sare za shule, leo ni maombezi ya wanafunzi. Yaani nawaambia siku mimi nikija kufa. Nakwambia kabisa Maria. Siku nikija kufa mtalia sana, mtajuta mno kupata mama kama mimi. Na hiyo matokeo mazuri mnayoyapata ni maombi yangu.
Mama wewe bana.
Mnaniambia kwenye mdomo. Mnavimuongelea nani kwenye mdomo na kuuliza? Mimi nina mama wa kuniombea. Mmepata bahati nyie mnaombewa na mama yenu. Baba yenu mnamjua yuko wapi? Wewe umevaa vitu gani? Shati lako la shule liko wapi?
Mama, mimi sijaona nalitafuta hata sioni, sijui hata liko wapi.
Baba yako aliwahi kununua shati. Sasa umeanza kubadilisha, unavaa kama vile ni mtoto wa kahaba. Lazima kila siku nawaambia mwende kanisani jamani. Eh? Na kuna maombezi ya wanafunzi na mitihani. Hivi mnavyofaulu mnajua ni nguvu zenu. Mimi najitoa naomba kwa ajili yenu. Siku nikifa, mkiona kimeita mama yenu ametangulia, mtalia na kusaga meno. Nawaambia ukweli. Nenda kwenye maombi, hela za sadaka mnakula ubuyu. Toka nimemwambia saa ngapi tujiandae, viatu viko wapi? Wewe viatu vya shule viko wapi? Mbona unavaa viatu vya nani?
Viatu vimefumuka, nilichezea mpira jana.
Yaani unaanza kucheza mpira. Yaani ni kabisa kwenye
Pigani sasa. Pigani sasa.
kimya. Yaani kuna muda unasema jamani Mungu msalaba. Jamani hao watoto jamani. Yaani nafikiri zimekuja kwa baba yenu. Mimi nawaombea. Kila siku napambana lakini hakuna mnaloliona. Na nasema siku nikifa mimi. Hilo nimelisema live. Mtakuja kujua. Twende kanisani. Ni lazima kwenda kanisani.
Mama, hatujanywa hata chai.
Kanisani muda niliotoa kunywa chai ni saa ngapi? Jamani, si nimesema muamke jana, nimewapa ratiba toka asubuhi. Kesho kuamka ni kanisani. Sasa hujanywa chai, ukafie kanisani.
Sijaoga.
Utaoga huko kwenye ibada. Na hii tabia ya kufika kanisani mkaanza kuzurura zurura. Mnazurura zurura. Tutakuwa wote leo. Ibada ikianza nipo na nyinyi. Utoke nikufinye. Sitaona aibu mbele ya wazazi wenzangu.
Alafu mama huyu muongo viatu vyake kachukua wapi?
Toka huko nimecheza jana, nimeviacha.